Watanzania, Watanzania, hasa vijana wa kiume na wa kike, ninawasihi tufanyeni kazi, tuweni waaminifu. Tunapokabidhiwa kusimamia miradi, tunapokabidhiwa kusimamia biashara, tujitahidi kuwa waaminifu na tumtangulize Mungu mbele, na tukitanguliza kazi, Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile. Unataka kula, ufanye kazi, na unaishi kwa ndugu, unaishi kwa jamaa, so unajitafutia matatizo, matatizo bure hayo. Tufanye kazi, vijana tuamke, tuache uzembe. Na bahati nzuri vijana wa Tanzania tumebarikiwa miakili. Tuna miakili ya kubuni vitu, tuna miakili ya kufanya mambo makubwa sana. Tunazo akili. Wengine wanajidharau. Wewe usijidharau, kijana mwenzangu, usijidharau. Mungu amekupatia akili. Hebu jaribu sasa kuzitumia hizo akili. Na kuna wengine wana akili lakini tuseme zimechomolewa. Dawa ni kumwamini Yesu Kristo Mwokozi. Ukishamwamini Yesu Kristo Mwokozi, anaingia kwako, anakaa kwako, na wewe unakaa ndani yake. Hebu ona hicho kitu hicho. Kwa hiyo hautaenda kama wewe kama vile ulivyokuwa mwanzo. Utakuwa unafanya mambo yote ukiwa na Yesu. Na wasii vijana ambao hawajaokoka wananitazama katika video hii, na wasii sana sana sana, muokokeni. Na kuna changamoto hapa. Ni unakuta ni mtu kijana ameokoka, lakini matendo yake hayareflect, yanasababisha wengine wasiokoke. Maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi na Mungu. Nasi tunaelewana. Amua kutoka moyoni. Yesu yuko karibu kuja, jiandae muda wowote unyakuwa unatokea. Lakini nakumbushia tena, Mungu kazi, tuchape kazi. Asiyefanya kazi na asile.